Of the numbers.
Katika masuala ya kidiplomasia ni kwamba mataifa ya Kenya na Somalia yamekubaliana kufungua mpaka kati ya mataifa hayo mawili katika miezi mitatu ijayo, huku Kenya ikitangaza kuongeza eneo moja la kutumika kama kivukio rasmi katika kaunti ya Wajir. Kenya ilifunga mipaka yake na Somalia mnamo mwaka 2021 kundi la Al-Shabaab lilipokuwa limechacha na vitisho vya kigaidi nchini, jambo ambalo lilichangia pakubwa jeshi la Kenya kuingia Somalia kupigana na Al-Shabaab kwenye operesheni ya Linda Nchi.
The two governments are in agreement on the following. One, the need to strengthen cross-border communication and information sharing, the need to develop modalities of addressing cross-border challenges and acknowledge that many of the security threats faced by our two countries are transnational in nature and require coordinated and comprehensive response. Three, the need to pursue and develop collaboration mechanisms for immigration and border management.
The cross-border challenges experienced by communities on both sides of the common border are too complex for one country to address. Borderlands communities face numerous challenges, including insecurity, recurrent droughts, human trafficking, illegal trade, and transnational crimes. However, by working together and leveraging our historical, linguistic, and bilateral ties between our two countries, citizens of both Somalia and Kenya
Naam.